E bwana, ikiwa ni siku moja imepita tangu kuzuka kwa moto ulioteketeza soko la wafanyabiashara Karume na kuwaacha wafanyabiashara hao na majonzi na vilio kutokana na hasara iliyosababishwa na moto huo, huku wafanyabiashara wengine katika soko hilo wakilalamikia serikali kwa kudai kuwa moto huo haukutokea bahati mbaya bali ulisababishwa makusudi na kijana waliyemuita Jose. Huku wafanyabiashara hao vile vile pia wakiendelea kumwaga machozi wakidai kuwa wamepata hasara kubwa sana kutokana na mizigo yao kuungua katika store ambazo walikuwa wamehifadhi ya mizigo yao, lakini vile vile pia kudai kuwa wana madeni makubwa sana benki ambayo walikopa ili kuweza kuendeleza biashara zao, huku mama mmoja ambaye ni mfanyabiashara katika soko hilo akidai ya kwamba amepoteza mzigo wa milioni 80 ikiwa ni mkopo aliopata kutoka benki ili kuendeleza biashara yake hiyo. Na hatimaye kwa siku ya leo wafanyabiashara hao wamefanya maandamano makubwa katika soko hilo pamoja na barabara zilizoambatana na soko hilo, wakishinikiza serikali kuwapa soko lao ambalo kwa sasa lipo chini ya ulinzi wa polisi kwa ajili ya uchunguzi kutokana na tukio hilo lililotokea. Na kutoka katika eneo hilo la tukio, wafanyabiashara hao wamechoma matairi na kuweka magogo katika barabara ya kuelekea Kariakoo kutokea Msimbazi Center na Buguruni, huku wakiwa na mabango ya kuishinikiza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwarudishia eneo lao ili wajenge upya vibanda vyao na waendelee na biashara zao kama kawaida, lakini vile vile pia waweze kupata hela kujikimu kimaisha kipindi hichi ambacho bado wanaendelea kusubiria uchunguzi wa serikali kuhusiana na chanzo cha moto huo na kuangalia kama serikali itawalipa fidia au la. Maandamano hayo ambayo yamesababisha shughuli za usafirishaji kukwama katika barabara hiyo ya kutokea Ubungo kuja Kariakoo au kutokea Msimbazi Center kwenda Kariakoo, ambapo kama unavyojionea katika video hiyo, hao ni wananchi na wafanyabiashara ndogo ndogo kutoka katika soko la Karume ambao wameamua kuandamana barabarani, kuchoma matairi na vile vile pia kuweka magogo barabarani ili kuzuia magari kupita, ikiwa ni mgomo au maandamano ambayo wameanzisha ili kushinikiza serikali kuwarudishia eneo lao la biashara waendelee na biashara zao kama kawaida, kwani kwa sasa eneo hilo liko chini ya ulinzi wa polisi, lakini vile vile pia linaendelea kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara yoyote aliyeruhusiwa kuingia kuanza biashara au kuendelea na biashara yake. Na baadhi ya watu vile vile pia katika maandamano hayo wamejeruhiwa kutokana na purukushani, huku jeshi la polisi Tanzania likilazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanyisha waandamanaji hao ambao mpaka sasa wapo barabarani wakiendelea kuishinikiza serikali kuwarudishia eneo lao la biashara ili waanze tena kujenga vibanda vyao na kuendelea na biashara zao kama ilivyokuwa mwanzo. Bwana, hiyo ni update ambayo tumeona tukuletee, ni kitu ambacho kinaendelea kwa sasa katika soko la Karume. Sijajua wewe una maoni gani, una comments gani? Drop comment yako hapo chini, lakini vile vile pia usiache kusubscribe.